Nitatulia
Wewe utatulia kwenye ndoa?
sana mimi, matukio yote nitakopigwa nitatulia.
Eh.
Mimi hata nifanye nini nitatulia, nitaona kabisa kama akimshindwa yule mpole salamu nini,
Eh.
Tena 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 tena, yani huyu hapa huyu mimi nitakachomfundisha
basi aingie na sisi kwa mwenzie.
Eh.
sio kumnawisha miguu tena, ni kumbeba mpaka kazini.
Eh.
Yaani hatuna yani sisi hatuna haja tununuliwe, hataki tununuliwe gari.
Eh.
Yaani sisi mazoezi tutambeba mpaka kazini.
Mpaka kazini
Eh.
Yaani ndugu yangu nachofanya akishindwa kama kafika Salenda akashindwa, ananipiga simu, dada niko Salenda hapa mimi.
Eh. Eh.
Huyu bwana naona kanishinda mpaka sasa hivi kumbeba mpaka kazini siwezi.
Eh.
Mimi natafuta boda faster.
anakimbia mbio kutoka Bagamoyo
Naenda mpaka pale nambeba mpaka ofisini kwake.
Unakuja kumsaidia.
kazini, ofisini, nani JSM.
Kwa upo tayari kabisa kuwa na wewe hutaki, wewe gari hutaki.
Niko mimi sitaki gari, sitaki pikipiki, sitaki guta, sitaki baskeli.
Eh.
Jamani, oya Bugatti, yaani ukishindwa kwa huyo twiga wa Chamazi unanichukua mimi, yaani mimi nichukue hii ngoma kilazima hii
Mm. Eh. Eh. Ah, yani hii ngoma kilazima.
Yaani lazima sio hiari.
utanichukua, unataka utaki, utachukua. Mimi sitaki gari, sitaki naso, mimi nakubeba wewe, nakupeleka wapi? Wapi? GSM. Nampeleka mimi kazini.
Unampandisha ngazi za GSM zote.
Zote nampa wote, mimi na si Uber tena.
Ndio maana yake.
Eh.
Na tunakimbia mpaka nafika juu, namwacha kazini, nakaa nje namsubiria bebe.
Yaani sio ni uba.
Eh.
Namsubiria.
Kwa kila siku unamsubiria kumbeba.
Kila siku. Yesu anaosha miguu, mimi nambeba mgongoni.
Eh. Kwa mamangu nitakisema kwamba shughuli ikiisha pale kwa Zailisa. Ikitokea bwana kamwacha mwene.
Hawezi tena. Kwa sababu si wadogo wadogo wote kawashindwa.
Wewe tutakwambia sisi tutafanya mambo ya ubabe. Aachiki mtu. Yaani hapa aachiki mtu, haingii mtu.
Mimi talaka hii hapa nachukua na chana
Aachiki mtu.
Yaani akifadhi akimwambia mwene nenda, akimwambia mwene nenda, nenda nyumbani kapumzike si na nini.
natupa kule.
Mwene nikimwona tunamwambia hapa sio bichi.
Hapa sio?
Hapa sio bichi. Nakwambia kapumzika nyumbani, hapa sio bichi, rudi kule ulipotoka.
Ah, kwa unagoma kabisa.
Nagoma kiniambia, oh, wewe na mambo yashakushinda mpaka pumzike.
Eh.
Nampigia damu kubwa, oh, damu kubwa.
Mm.
Huyu bwana mpaka sasa ananiambia nije nyumbani kupumzika. Ah, kumbe huko sio bichi.
Mm.
Ah, sawa, sio bichi kidimu.
Yeah.
Basi sawa. Mimi niko hapa ninaye nakomaa naye kwenye jilada.
Kwa mnang'ang'ana.
Mwanzo mwisho.
Sasa tufanyeje?
Kwa hiyo niambia utaenda na watu ndio wenzako ni kama watano.
Sasa kama riziki ipo mimi narudi nyumbani nafanya nini jamani?
Eh.
Yaani kama aliongea mwenyewe kwa mdomo wake, ile ndio ndoa ya mwisho.
Eh.
Iwe ya mwisho kweli. Iwe ya mwisho kweli kwako. Lakini ukijichanganya kuanza kuhangaika hangaika kama nywele, unarudi hapa kwa mkubwa mwenzio.
Mm. Eh.
Hapa ndio utakuwa umevunja rekodi. Yaani umehangaika hapo unakuja kutulia kwa mzee mwenzio Bugatti Manara. Hapa unapumzika kwa mzee mwenzio. Hatutafuti kiki sisi.
Eh.
Hatutafuti kutrendi.
Na sina shida.
Eh.
Na sina shida friend.
Hatuna shida kutrendi.
Eh.
Ukiamua kutrendi ndio tutatrendi.
Wewe una shida ya gari.
Mimi sina shida ya gari, sina shida ya pikipiki.
Una shida ya pati kubwa.
Mimi
Mpaka mkuu wa mkoa yupo.
sio, mimi nina shida tukioana.
Eh.
Ndoa yangu ikafanyikia Bagamoyo, uongo ndugu yangu. Kule kwa babake mdogo Bagamoyo, bichi kule kila kitu nini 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 tukafanyie kule.
Eh. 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 Mm.
Si mmenielewa?
Nakuelewa, nakuelewa.
Safi.
Sasa tunalimalizaje hili? Ujumbe wa mwisho.
Ujumbe wa mwisho, kaka yetu Haji, tulia na mke wako.
Eh.